Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa Lecture TV, leo tupo katika lugha ya Kiarabu, somo letu pendwa, lugha yetu pendwa, ambapo tunakwenda kujifunza kitu muhimu. Niwakumbushe wafuatiliaji wote kuweza kusubscribe, usisahau kusubscribe hapo chini, kubonyeza alama ya kengele iwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Pia wakaribishe na wengine wajiunge nasi katika familia hii kubwa. Pia usisahau kulike na kucomment kuonesha unajali vipi kipindi chako hichi, na kusisitiza like basi, comment hapo, toa maoni tuweze kurekebisha kipindi. Like hapo, like ziongezeke, like ziongezeke, tuweze kuthamini kipindi chetu hichi. Twende basi moja kwa moja. Leo tutakwenda kujifunza katika lugha ya Kiarabu tunasema fi'lu madhi ndio tumbao kuna kujifunza fi'lu madhi. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema past tense, wakati uliopita, ndio ambao sisi tunakwenda kujifunza. Kwa hiyo past tense katika lugha ya Kiarabu inakuwa vipi? Ni hivi, ili utengeneze past tense katika lugha ya Kiarabu wakati uliopita, tunazingatia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, hakikisha unafahamu adhamairi zote ambazo tushajifunza kipindi cha nyuma hizi, sawa? Hizi adhamair ni muhimu sana uzifahamu. Kuna dhamairi mutakallim, mukhatab na mwisho nini? Ghaib. Kwa hiyo baada ya kuzifahamu hizi dhamair na hivi viwakilishi au pronouns hizi, kisha baada ya hapo sasa ndio tunakwenda kutengeneza fi'lul madhi, wakati uliopita. Nimekuwekea kanuni rahisi sana ambayo kwa wewe ambao unaanza kujifunza Kiarabu na hujui namna ya kutengeneza tense, ukizingatia hivi hakika itakuwa ni wepesi kwa kuenda kuhakikishia kabisa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mfano hapa katika ana tuna dhamiri ya ana, nahnu. Katika ana unapotaka kutengeneza fi'lu madhi, sawa, mfano unabidi una verb yote ni kitendo. Mfano kitendo chetu nini? Dhahaba. Dhahaba, mfano kitendo chetu dhahaba. Huo ndio mfano wa kitendo chetu. Kwa hiyo unapokwenda kutengeneza fi'lul madhi katika verb ya ana, mwisho wa kitendo huku, mwisho wa kitendo ile verb yako inaitia na kuwa inakuwa na dhamma, inakuwa na dhamma kama hivi, yani taa inakuwa na dhamma, sawa, itasomeka hivi. Alafu hii verb hii hapa unaijalia inakuwa na nini? Na kasra. Hii fatha unaifuta na sorry, inakuwa na sakna, inakuwa kama hivi. Kwa hiyo itasomeka hivi dhahabtu, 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 sawa. Umeona hapo ndio umetengeneza fi'lul madhi, maana yake nimekwenda au nilikwenda. Kwa kupitia mfano huu mdogo utahakikisha kila mwisho wa kitendo kwa mujibu wa dhamair unaweka herufi inayotakikana. Mfano katika nahnu, mwisho wa verb unatia nini? Na, kama hivi inakuwa dhahabna. Katika ana tulitia tu tunasema dhahabtu. Katika anta, mwisho wa verb, mfano dhahaba, sawa. Unapotaka kuambia mtu ulikwenda au umekwenda au umekaa, umekwenda, utasema hivi dhahabta. Mwisho verb yako unaitia ta ikiwa na fatha. Hali kadhalika utazingatia mfano kama huu kuanzia katika anti mpaka mwisho na kubaya umalizia kama huu, sawa. Ukiangalia katika huwa, huwa nimeacha nafasi kwa sababu huwa verb yake inakuwa katika asili yake kama unavyoiona hapa, sawa. Inakuwa aje? Dhahaba, ambapo tuliandika mwanzo hapa inakuwa dhahaba, sawa. Yes, inakuwa dhahaba. Hiyo ndio huwa, na ndio maana siweka kitu chochote mbele. Hiyo ni kanuni nimekupatia, ichukue uweze kuifanyia kazi. Kwa hiyo unahakikisha kila mwisho wa verb, mfano verb yetu nini? Dhahaba, unatia nini? Verb kwa nini? Herufi ambayo nimekuonyeshea ukiwa na haraka husika kama nilivyokuonyeshea hapa. Alafu unahakikisha ile herufi kabla hujafikia ile taa, mfano mwisho hapa unaitana kwa sakina, mfano dhahabta, dhahabti, dhahabtuma, dhahabtum, dhahabtunna, dhahaba, dhahabat, dhahaba, dhahabu, mwana dhahabna. Twende basi tukaangalie mifano zaidi mmoja baada ya mwingine ili uweze kunifahamu kiurahisi kabisa. Sawa, tutaanza na mfano wa kwanza. Sentensi ya kwanza ukiangalia katika ana utasema hivi. Katika ana utasema hivi, Dhahabtu ila suqi almarkazi, nilikwenda supermarket. Dhahabtu ila suqi almarkazi, nilikwenda supermarket. Haya, mfano mwingine katika nahnu utasema hivi: jalasna ala kursiyi, jalasna ala alkursiyi, tulikaa juu ya kiti au tumekaa juu ya kiti. Mfano wa anta, akhadta shahina min alghurfati, akhadta shahina, umechukua chaja, min alghurfati, kutoka chumbani. Umechukua chaja kutoka wapi? Chumbani. Mfano wa anti, dhahabti ila almustashfa, umekwenda hospitali au ulikwenda hospitali. Mfano wa antuma, jalastuma ala almaktabi, jalastuma, mmekaa au mlikaa, ala almaktabi, juu ya meza. Mfano mwingine wa antum, kharajtum min almadrasa, mmetoka wapi? Shule. Antunna, mfano wa antuna, ya antunna, enyi wasichana, jalastunna ala kursiyi muallimi, mmekaa juu ya meza ya juu ya kiti cha mwalimu. Ya antunna, enyi mabinti, enyi wasichana, jalastunna ala kursiyi muallimi, mmekaa juu ya meza ya mwalimu. Mfano huwa Muhammadun akala dajajata, Muhammadu akala, amekula, dajajata, amekula nini? Kuku. Mfano wa hiya, Asiyatun akhadhat kitabi, Asia akhadhat, alichukua au amechukua, kitabi, kitabu changu. Mfano wa huma, qaraa alqur'ana bil amsi, qaraa alqur'ana bil amsi, walisoma wamesoma nini? Qur'ani siku ya jana. Twende mfano mwingine, wahum laibu alqurrata alqadami, laibu alqurrata alqadam, laibu qurrata alqadami, wamecheza mpira wa mguu. Hunna, mfano hunna, kharajna min albaiti sabahan ila suqi, kharajna min albaiti, wasichana walitoka nyumbani, sabahan, asubuhi, ila suqi, wakaelekea wapi? Sokoni. Sasa na imani utakuwa mmenielewa vizuri sana tena sana. Ikiwa una swali, sisi tutafuta namba 0674903533 tuweze kujiunga zaidi, tusome Arabic. Njoo WhatsApp tujifunze Arabic katika group letu, tunafanya mazoezi ya kuongea Kiarabu na utafurahi zaidi. Kabla sijamaliza niseme usisahau kusubscribe hapo chini, ubonyeze alama kengele wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Alhamdulillah, Allah azidi kufungua milango ya kheri kwa wale ambao tayari wamekwisha subscribe hapo, nazidi kuongezeka, walike na wengine zaidi na zaidi, familia zidi kuwa kubwa. Niseme maasalama.